Somo la leo linasema fahamu chanzo cha lugha mbalimbali hapa duniani. Chanzo cha lugha mbalimbali hapa duniani. Hili somo ni muhimu sana na ningependa umalize somo hili lote ukitazama ili uweze kupata mambo muhimu ambayo nitataja huko mbeleni, kwa sababu ninapofundisha huwa na make sure natoa maandiko. Sasa utakaposikiliza tu mwanzoni dakika chache alafu ukaswitch, maana yake ni kwamba hautajua ambacho nimekizungumza huko mbeleni. Mwisho wa siku utabaki kuwa confused bila kuelewa ujumbe husika ambao nimetoa na ushahidi ambao nimeambatanisha na ujumbe huu. Kwa hiyo ninakuomba umalize video hii ili uelewe kile ninachokuambia. Kwanza unachotakiwa kufahamu ya kwamba Mungu ndiye sababu ya kuwepo na lugha mbalimbali. Zamani dunia Mungu alivyoiumba ilikuwa na lugha moja tu, na hiyo lugha moja ndiyo ambayo watu walikuwa wanaizungumza. Lakini Biblia inatuangazia baada ya muda fulani kukawepo na lugha zingine nyingi sana, zikawepo tofauti na ile ilikuwepo mwanzoni. Kwa hiyo haina maana kwamba ya mwanzoni iliondolewa, hapana. Lugha ambayo ilikuwa inatumika mwanzoni ilikuwepo, lakini sasa kukawepo na ongezeko ya lugha zingine nyingi. Lakini leo nataka tuangazie, tuone hizi lugha zimetokea wapi na chanzo chake ilikuwa ni nini. Nadhani kupitia somo hili utajifunza kitu cha kipekee sana. Lakini ningetaka tuanze mwanzo kabisa. Kuna mtu ameniuliza hili swali lakini nimeona nilijibu kwa faida ya mtazamaji. Chanzo chake kiko hapa katika kitabu kile ni cha Mwanzo, sura yake ni ya 8 mstari wake ni wa 18. Biblia inasema hivi: basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Huyu ni Nuhu baada ya mafuriko ambayo Mungu alitumia kuiteketeza dunia ambayo iliyojaa na uovu. Nuhu akafanikiwa kuokoka yeye pamoja na familia yake na wanyama ambao Mungu alimpatia Nuhu maagizo afanye ili waokolewe, nao wakaokoka nao. Inaonekana hapa Nuhu aliokoka na familia yake tu, na hii familia ndiyo ambayo iliyokwenda kuujaza ulimwengu tena upya. Na ikumbukwe hapa ambapo dunia ilipoangamizwa bado wanadamu walikuwa wanaongea lugha moja, lakini pia Nuhu alipookoka yeye na wanawe, lugha moja ndiyo ilikuwa inatumika kwa hiyo familia. Lakini sasa baada ya hapa ndipo sasa kukawepo na ongezeko za lugha nyingine. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona kwamba Nuhu ameokoka yeye na familia yake. So familia hii ilikuwa inazungumza lugha moja. Lakini Biblia inakuja kutuangazia katika kitabu kile kile ni cha Mwanzo sura ya 11. Mimi ningependa tuanzie mstari wa kwanza ili huku chini ndio tupate uhalisia wa mambo jinsi yalivyokuwa. Biblia inasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Biblia inatushuhudia vizuri kwamba nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Unasikia mawazo yalivyokuwa ya hawa watu. Tujifanyie jina, sikiliza, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Hawa bado walikuwa wanazungumza lugha hii moja, lakini wakawa na mawazo ambayo ndiyo mawazo walio introduce. Mwisho wa siku haya mawazo yakaenda kuzaa changamoto kwao. Biblia inaendelea kusema kwamba wakasema, haya Na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Yaani ule mnara kilele chake kifike mbinguni. Mawazo yao wanataka watumie nguvu zao wafike mbinguni. Hakuna mtu aliyewahi kutumia nguvu zake akafika mbinguni. Sikiliza sasa. Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kwa lengo lao hawakuwa wanataka kutawanyika usoni pa nchi yote. Ikiwa lengo la Mungu ni kuijaza dunia, watu watawanyike usoni pa nchi yote. Unasikia? Mtu siku zote anapoleta mawazo tofauti na ambayo Mungu ametaka iwe, yule mtu yuko against ama yupo kinyume na Mungu. Sasa kama hili wazo lilikuwa nzuri, je, linakwenda kuleta madhara ama lilileta changamoto ama halikuleta changamoto? Lilikubalika ama halikukubalika? Tuendelee na Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Sikiliza kwa makini. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja. Hawa watu wote walikuwa bado taifa hili moja. Lugha ya watu wote ilikuwa ni hiyo moja. Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko. Huyo ni Mungu anasema na tushuke huko. So Mungu anasema haya, na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli. Kwa hiyo hawa malengo yao ilikuwa sio kuimiliki nchi yote, hapana. Walitaka wakae sehemu moja, alafu waujenge huo mnara wao ambao kilele chake kitafika mbinguni. Lakini malengo ya Bwana ilikuwa ni kuitawala. Unaona, wazaane waitawale nchi yote. Na ndiyo maana Bwana alipoona mawazo yao kuwa yamekuwa ni mabaya, ndiyo maana akasema, angalia hao wanadamu namna wanavyowaza. Mimi nataka wao watawale nchi yote, lakini wao hawataki kutawala nchi yote, wanataka waanze kuwaza mawazo mengine tofauti. Nini cha kufanya? Nashuka huko huko pamoja na jeshi langu, naenda kuwachafulia lugha. Hawakuelewana tena na wakashindwa kuendeleza mipango yao. Kwa sababu gani? Katika kule kujenga kulikuwa na utofauti mkubwa ambao ulitokea pale. Kulikuwa na changamoto kubwa ambayo ilitokea pale, kwa sababu watu waliokuwa wakielewana wanaagizana, nipe tofari, nipatie sijui msumari, nipe sijui udongo, nipe sijui mbao, nipe mti. Lakini unapomwambia mwenzio nipe mti, hakuelewi kwa sababu yeye anaongea Kiingereza. Unapomwambia mwenzio nipe maji, hakuelewi kwa sababu anaongea Kijapani. Unapomwambia mwenzio nipe maji, hakuelewi kwa sababu anaongea Kiswahili. Hawaelewani. Ndio hapo watu wakaona kwamba bwana, hapa hatuelewani, kila mmoja ashike njia aende atengeneze mahali pake. Na ndio maana leo unaona kuna mataifa mengi tofauti, chanzo chake ilikuwa ni hapo. Hapo kulikuwa hakuna ubaguzi wa rangi awali, lakini lugha ndio iliwafanya watu wakafanyeje? Wakatawanyika. Lugha ndio iliwafanya watu leo kuna Tanzania, leo kuna sijui Afrika, kuna Asia, kuna lugha ndio ilikuwa chanzo chake cha kuwatawanya watu, kuwafanya watu waimiliki nchi. Ule ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba leo kuna lugha tofauti. Mungu kitu pekee alichokiona ni kututawanya na kutuweka mahali tofauti tofauti tukaimiliki hii dunia. Ilikuwa njia hiyo ambayo Mungu aliitumia. Katika jina la Yesu Kristo, mimi naitwa Bernard Mwaipopo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kila ninapoweka video uweze kupata notification kwa haraka. Katika jina la Yesu Kristo, tutaonana kwa nafasi nyingine tena. Amen.